Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ma ba'd. Nikusomeni mbele yenu dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza akawa na shetani wa kijini na asijitokeze na akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi na akashindwa kuelewa nini kinachomsumbua. Zifuatazo ni dalili 41 za mashetani wa kijini. Dalili namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kubana kifua. Dalili namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Dalili namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili namba 4, kupata ganzi na maumivu makali hasa mikononi na miguu. Dalili namba 5, kizunguzungu. Dalili nambari 6, kina mama kupata maumivu sana ya hedhi na kupata damu nyingi sana au damu chache sana. Dalili nambari 7, kina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Dalili nambari 8, kuharibika mimba mara kwa mara bila sababu za msingi. Dalili nambari 9, kutembea vitu mwilini, mgongoni, kichwani. Lakini dalili nambari 10, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Dalili nambari 11, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Lakini dalili nambari 12, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Lakini dalili nambari 13, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Dalili nambari 14, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 15, kukosa usingizi au usingizi mzito wakati wa sala au kusoma Qur'ani. Lakini dalili nambari 16, kuota ndoto za vitisho, wanyama wakali, unapaa hewani, umezingirwa na maji, kifo, jeneza au unatumbukia shimoni. Dalili nambari 17, kuota mambo afu yakawa kweli na hali hujafikia uchamungu wa sampuli hiyo. Dalili nambari 18, kuota unafanya ndoto unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu. Dalili nambari 19, kuibiwa vitu kama pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Dalili nambari 20, mbaya kidogo, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Lakini dalili nambari 21 katika dalili nyingi kabisa, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia ukiwa una sala. Lakini dalili nambari 22, kuota sana nyumba za ibada hali wewe mwenyewe wala hujihusishi na mambo ya ibada. Dalili nambari 23, matamanio sana, kupata hisia ya matamanio makali kiasi ambacho huna subira. Kama ni mwanamke, ule ujinajike wako, ile aibu inakuvuka, unamvuta mwanaume mashati, unataka akafanye na wewe tendo hilo. Na kama ni mwanaume, unaweza hata ukapata hisia mbaya ya kubaka hata mtoto mdogo. Hii ikiwa too much, ni shetani huyu ambaye ni ashiq, anasababisha balaa na vurugu kama hizi. Lakini dalili nambari 24, hisia za kama utakutana na nyoka hivi, yani unahisihisi tu ndani yuko nyoka, unahisihisi tu atatokea nyoka. Hii ni dalili nambari 24. Ama dalili nambari 25, wasiwasi mkubwa kwamba utavamiwa, kutatokea jambo baya, kiasi ambacho unapenda kukaa gizani tu, hupendi kukaa kwa mwanga na hupendi kuonana na watu. Dalili nambari 26, Hasira sana na kujihisi upayuke au ukimbie, lakini na hisia kwamba ujitupe pahala ufe au mnyonge mtoto au ujichome kisu. Hizi zote ni katika dalili mbaya na dalili hatari za mashetani. Ama tukiitizama dalili nambari 27 katika dalili nyingi ni machunusi yasiyosikia dawa. Chunusi hazisikii dawa, hizi ni alama za majini mahaba. Lakini dalili nambari 28 ni upande wa mwanamke kupata harufu maeneo makuu matatu katika nafsi yake, tupu yake inatoa uchafu uliopitiliza, UTI isiyokoma, uchafu wa hali ya juu, na mwenza wake akitaka kumuingilia maumbile yanalala. Hii ni alama huyu mwanamke ana mashetani. Na saa nyingine ile harufu kali ikitoka kwenye nafsi inakimbilia katika kwapa lake, kwapa linakuwa na harufu mbaya kweli kweli, ikitoka tu kwenye kwapa inakimbilia katika kinywa chake, alimradi mazingira yake yasiwe mazuri, alimradi apate kuachwa. Hii ni katika dalili mbaya za mashetani. Lakini dalili nambari 29, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Muda wote mtu anatamani kutoa talaka au kupewa talaka na anaomba kwa vishindo vikubwa, lakini kumbe ni shetani kamzunguka ndo anamughuri na hatimaye hii ndoa yake itaharibika. Lakini dalili nambari 30, kuacha kazi bila sababu za msingi na kuchukia kazi. Kila siku ni hope tu kwamba leo nitaenda kazini, duka lipo Kariakoo, lakini wewe walala ndani, wenzio watakuta mpaka waishiwa hela na mali iko ndani. Spare umejaza, mzigo umeshushwa, lakini kwenda kufungua huendi, wewe unakaa ndani mpaka hela inakuishia, mpaka unalia na nini mimi? Huyu ni shetani mbaya kabisa. Akikushika shetani huyu, maskini wewe unakosa maisha tu, unapata dhiki tu. Hii yote ni katika alama min alamati ashayatinia. Dalili nambari 31. Dalili nambari 31 ni upande wa kina baba, maumbile kuingia ndani na kupotea kabisa mpaka ikabakia kama kidutu tu, lakini pia kuwa na hamu sana na mwenza ukiwa mbali naye, ukiwa karibu kwa mwanamke hamu hutoweka, kwa mwanaume huishiwa nguvu, husimama legelege mpaka mtu anashangaa nafsi yake imekuwa kama ya mtoto mdogo, mpaka mtu anachanganyikiwa kabisa, mambo gani haya? Hii ni alama ya mashetani. Lakini pia dalili nambari 32, kina baba kukosa watoto kabisa, shauri ya majini mahaba, mbegu kutokuchupa, maji ya uzazi kuwa mepesi na hakuna tatizo hilo, una afya vizuri kabisa. Hizi zote ni katika alama za mashetani. Tuishie hii dalili nambari insha Allah 20 na 32 katika dalili ya 40, na kwa haraka haraka zilizokuja kichwani ni hizo. Hizi zote ni katika alama za mashetani. Ikiwa unazo dalili hizi, wewe itakiwa utibiwe na tiba ya sheria, upatiwe visomo vya ruqya, na hii ni Qur'an, lakini pamoja na dawa za asili upate, zitakusaidia pia. Na inshallah pengine uko mbali, ni kuoneshe dawa zitakazokusaidia, dawa za kiasili. Kwanza upate dawa hii ya kunywa ambayo inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Dawa hii inamfungua mwenye kifungo cha uchawi, inamfungua yule ambaye hedhi zake hazipatikani au zinapatikana bila ya breki. Dawa hii inapunguza hasira, dawa hii inaondosha mashetani. Imeandikwa matatizo mengi upande wa wanawake, lakini si kwamba wanawake na wanaume dawa yao ni humu. Mmesheheni dawa nyingi zinazokabiliana na mambo ya kishetani. Kwa hiyo yule mtu ambaye anahisi vitu vinamtembea au ana moja kati ya hizo dalili nilizomtajia, miongoni mwa dawa zitakazomsaidia, hii hapa Sihiria Ashqiyu Powder. Hii ni ya kunywa, lakini kuna Sihiria Ashqiyu Bukhur. Hii ni ya kujifukiza. Ni dawa nzuri sana, utajifukiza kwenye maji pamoja na kuioga. Lakini wakati huo huo kuna Sihiriyu Ashqiyu Massage. Kuna masomo mafuta vile vile yaliyofanyiwa kisomo na yenye mchanganyiko mwingi. Ukizipata hizi tatu unaongeza na ya nne inaitwa Ibtalu Sihiri.
Hii ni ya kufukiza kwenye makaa ya moto. Hii unafukiza kwenye maji, makaa ya moto, kiasi ambacho hii ukiifukiza utaona kama una vitu vibaya, utaanza kubeua au utaanza kutapika, na hiyo ni ishara nzuri. Na hautapiki ile kwamba mpaka mbavu zikuume, hapana. Ni kiasi tu ile sihiri ikishatoka kwa njia hiyo basi khalas. Na kama haikutoka kwa njia hiyo basi utaona baadaye ukienda chooni utapata mchafuko wa tumbo, pia itasaidia tu ule moshi tu ukipita, alhamdulillah. Kwa hiyo chukua hizi dawa nne hizi kwa matatizo ya mashetani. Na hayo mashetani yanasababisha pia mambo yasiende. Kwa hiyo hizi ukizitumia na hasadi pia zinaondoka, na vijicho pia zinaondoka, lakini hizi tu ni kinga. Kwa hiyo hata kama huumwi unaweza ukazitumia kama kinga. Jisaidie nafsi yako, msaidie na mwingine. Majini wanasababisha mtu kuyeyuka, akili kuwa chizi. Vichaa wengi unaowaona wengi asili yao ni mashetani. Sasa ukishachukua ishafikia sehemu ya ukichaa, utakuwa hautibiki kwa sababu vichaa wengi hawataki kutumia dawa. Utapona namna gani? Hakuna kusema tukupe jina lake tumfanyie tiba. Tiba ni lazima mtu atumie dawa. Sasa usisubiri au mashetani yakakuzidia. Na miongoni mwa alama ya mashetani wa kihasidi, kila siku unatiania leo naenda kwa Sheikh Othman inshallah nikachukue dawa, na huendi na hautoenda, na kila siku inazidi kuwa vibaya. Amua, vunja shughuli, njoo chukua kopo zako nne hizi, waambie hivi, nipe sihiri ya ashqiyu poda, nipe sihiri ya ashqiyu bukhuri, nipe sihiri ya ashqiyu masaji, pamoja na ibtalu sihiri. Zote hizi zina muongozo jinsi utakavyotumia, na ni dawa baridi. Mtoto mchanga atumie, mwenye mimba atumie, mwenye vidonda vya tumbo atumie, mwenye tatizo lolote atumie. Dawa ya kunywa hapa ni moja, na zingine ni kupaka pamoja na kufukiza na kuoga. Ulipo inshallah tutakusogezea bidhaa hizi, wala hakuna shida. Almuhimu wewe chukua namba zetu hizi hapa, chukua hizi namba hizi, na kwenye kioo pia zimewekwa hizi namba hizi, zichukue inshallah. Ukishazichukua hizi namba hizi, basi nitakufikishia popote ulipo. Dawa hizi zishafika Marekani, zishaenda India, zishaenda China, zishaenda Dubai sana, zishaenda Saudi Arabia, zishaenda Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zishaenda mpaka Taif huko, Riyadh huko, zishaenda Uingereza dawa hizi, zishaenda Ujerumani sana tu, na zinafika vizuri alhamdulillah. Zishapanda ndege, zishapanda boti, yani zishapanda meli, zishapanda treni, zishapanda gari, zimepanda bodaboda na hata baskeli, lakini pia na watembea kwa miguu pia wamezibeba dawa hizi. Zishatumiwa na mashehe wenye elimu zao, zishatumiwa na wasiokuwa na elimu, zishatumiwa na Waislamu, zishatumiwa na wasiokuwa Waislamu. Bado wewe tu ndio hujatumia. Kwa hiyo na wewe inshallah, na zimeombewa dua, chukua na wewe, laalla Mwenyezi Mungu akupe afya, mweke Mungu mbele. Mimi ninayezungumza shatumia dawa hii na sina maibilisi kama kinga tu ya mwili wangu na kumtegemea Allah. Mimi ninayezungumza hapa nishaitumia hii dawa sana tu, mimi pamoja na wenza wangu na familia yangu. Hii nishatumia sana na ninaendelea bado kutumia. Hasa nikisafiri huwa napenda kupaka haya mafuta. Haya mafuta ni maburuku ndani yake, miti yake mizuri. Lakini mimi pia ninayezungumza nishatumia hii Ibtalu Sihr na nyingine ambazo hapa hata hazipo. Wewe je, unasubiri nini? Tumia dawa simpoli, uendelee kufanya mambo yako. Allah akubariki wewe pamoja na sisi, na atukutanishe peponi sote kwa pamoja. Amina, amina ya rabbal alamin.